Tamasha la Serengeti Music Festival ambalo limeandaliwa na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo limefanyika jijini Dodoma Jumamosi iliyopita tarehe 6 mwezi wa pili. Sasa kwenye hilo tamasha kuna vitu ambavyo vimezua mjadala na mtu ambaye ameanzisha huo mjadala ni Roma Mkatoliki. Kuna moja ya kitu ambacho amekiongea kuhusu hilo tamasha. Amesema kwamba wasanii wakongwe wanapewa nafasi ila wanashindwa kuitumia. Anasema kwamba nimepata muda wa kuliangalia tamasha la Serengeti Music Festival lote kwa ujumla, na kuna baadhi ya wasanii ambao wamepewa nafasi mle, wasanii wa kitambo kidogo wameshindwa kulitumia lile nafasi, ubunifu umekuwa hamna. Tumsikilize Roma.
Nilikuwa naangalia Serengeti Festival. Nimepata time, yani uzuri nimepata time. Wewe unaweza usiwe na time, mimi nimepata time, nimeangalia mwanzo mwisho. So nilichogundua ni kwamba okay, niko live sasa hivi, kwa hiyo tutaangalia maneno tunayoongea, lakini point yangu ni kwamba legendaries wengi, yani brothers wengi, wakongwe wengi wanalilia nafasi kwamba wananyimwa nafasi, wananyimwa platform, lakini miongoni mwa platform walizopewa ni platform za kupewa jukwaa la kuperform.
This is so weird.
Lakini kwangu mimi asilimia kubwa wamenidisappoint na yani nataka kesho niandike andiko kwamba niseme kabisa kwamba kuna watu wamenidisappoint kwamba wamepewa nafasi lakini hawajaitendea haki.
All right, so basically, I can request. Let me see.
Yani
Imetokea request yangu.
wewe hujaangalia, lakini no. Pamoja na kutuangalia, mimi I really trust on you. Wewe una experience kwamba wengi kwanza karibia wote wamesahau nyimbo zao zote za zamani. Yaani si mashabiki tunazikumbuka kuliko wao. Wamesahau, hilo la kwanza. Lakini no. Lakini la pili, hawaimbi kwa biti, wanaimba kwa playback.
Acha basi.
Sasa unasahauje playback? Hilo la pili. Alafu kitu kingine, mimi ni shabiki, lakini mimi ni shabiki wao, lakini mimi naweza kuimba nyimbo zao zote bila kusahau mstari. Inakuwaje wao wanashindwa kukumbuka?
Sasa watu wa practice mwanangu, game ngoja
Sawa. Show ni Jumamosi, lakini walisafiri Jumatano, wana siku 4 before show, wanashindwaje kufanya rehearsal?
Aisee, ni aibu sana.
Yaani mimi kuna andiko nataka niliandike au nijirekodi hata video clip niseme.
umekuwa nyambali nyangwine.
No, mimi yani nataka niseme afu nimalizie kwamba kama mkinichukia haya, lakini mimi niko so disappointed, yani sijapenda.
I'm just saying. I'm just.
Nikaona sio kesi, ngoja nimcheki Simple the Boy ambayo ni moja wa macoordinator ambao wana coordinate tamasha la Serengeti Music Festival, atuambie mtazamo wa Roma. Je, hicho kitu wao wamekiona?
Kwa ufupi ni kwamba tuna tabia sisi wa Tanzania ya kukaribisha vitu. Roma sijaona alichokisoma, ila wewe alichokiandika, ila kwa sababu wewe umesema itabidi nikifuatilie. Lakini kwa upande wa performance, wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, wasanii wa sasa kidogo wanajua ni waoga, kwa sababu wanajua vitu vinaenda mbali. Wasanii wa zamani wanafanya na wanajua maana ya brand, lakini huwa sometimes hawajali kitu, yani kwamba fan orange hawajali, yani wanakuwa hawana habari. Ndio maana ukiangalia baadhi ya wasanii wa kitambo, hata mavazi yao pale nyumbani, unaona tu mtu anachukulia poa kawaida, yani bana fresh nini, hata vitu viende. Ni watu ambao wanaongea vitu kawaida. Ila wasanii wa sasa ni mmoja, kwa sababu anajua kabisa kwamba anahitaji kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa akijiweka kwenye mazingira ya kawaida itamkosa. Kwa hiyo hata kwenye upande wa show, wasanii wa zamani wa sasa wengi walikuwa wanakuja kukaa na timu kutengeneza show ili wazipe thamani show zao. Msanii mkongwe anaona nyingi shaka bani, nikimaliza kuperform naenda kufanya biashara zangu nyingine ambazo kaniingizia hela, sababu anaamini kwamba kuitana tena kwenye mashow kama yale hadi itokee. Kwa hiyo anaendeleza biashara zake, kwa hiyo anachukulia vitu kawaida. Kwa mimi nimemuelewa aliyosema, kwa kweli ndio huku liko tunachukulia vitu kawaida, na hii ipo sana kwa wasanii wa zamani, licha kuna wasanii wa zamani ambao wamefanya vizuri, sababu wanajua kabisa kwamba hii ni platform, watu wanaona watu wengi, na ukizingatia media mbalimbali zinarusha live. Kwa hiyo ni kutambua kuipa thamani kazi yako, tuna mengi ya kuyafanya kwa ajili ya wasanii. Kwa mimi siwezi kusema nianze kuwafikiria Agosti Wakaya show yao, ingali wao hawajaonyesha hiyo hali ya kutaka show yao iwe vipi, lakini watu kama Wateule waliiona hiyo, ndio maana uliona Clemo aliingia kwenye verse kwenye nyimbo ambayo verse yake amechana hata na Ndugu Janja.
Dogo Janja, yeye niliona hiyo.
Kwa sababu gani? Walikuja kusema sisi tunahitaji show yetu iwe tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya sisi zamani, ndiye mna mawazo mapya. Bushoke vile vile alikuja akamwambia sisi tumempangia nyimbo za kuimba, utaingia nyimbo ya Juliana ile alofanya naye, ataimba Lodiva. Baada ya hapo tuendelee na performance. Lakini wengine wanatumia mazoea yale yale ya kila siku, mtu ambao anaruka na kanyagana, shughuli imeisha.
Kwa hiki ambacho umekiongea we kama coordinator, mimi nakumbuka kwenye Tigo Fiesta, kabla msanii haja perform kwenye Tigo Fiesta, yani uaga kuna semina ambazo huwa wanakaa wanapewa. Hiki kitu pia kwenye Serengeti Music Festival kinafanyika.
Unajua hii timu ambayo imefanya huku sio ndogo, wasanii ni wengi.
Na wasanii wengi wana shughuli zao, ukizingatia Wakongo wana shughuli zao za kijamii za kawaida. Kwa kumtoa kwenye biashara zake, kwenye biashara zake za kuingiza kipato inakuwa kidogo ni ngumu. Tofauti na Fiesta inakuwa watu kidogo ni wachache, muda upo, tuko daa labda pale. Lakini sisi wengine tulikimbia mapema sana Dodoma. Hata hizo ligi ambazo tulikuwa tumekabidhiwa na wizara kuwasiliana nao wasanii nyingine zilikuwa zinafanyika sisi tukiwa huku Dodoma. Kwa kuwapata kuwaambia ilikuwa ni ngumu, lakini tulikuwa tunawaambia kwenye group, kwa sababu kuna group la Serengeti Festival la wasanii wote ambao wana perform. Kwa tulikuwa tunajaribu kuambiana, jamani, hili tukio ni kubwa, kila mtu aweke aboreshe vitu vyake, japo kulikuwa kuna wengine walileta sababu ya vitu, gharama zikawa kubwa, mtu mwingine anataka kuingia na ngamia unampata. Kwa kuna vitu tulivyoshindwa sisi kama wanatimu. Lakini mtu kama Ben Pol alikuwa na show kubwa sana, ila mvua ndio iliyo. Sababu Ben Pol alienda kijijini kutoa wamama wa vijijini, wameingia pale na Costa ile nini CIC ile kwa ajili ya performance ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Kuna show ya Young Dee ilikuwa imeandaliwa vizuri, kuna show ya Nandy ilikuwa imeandaliwa vizuri, show ya Aslay, show ya Marioo. Lakini sasa kuna show hazijaonekana pale kwa sababu ya mvua, ilibidi wasanii wapige nyimbo moja moja, vifaa vinaingia maji, halafu yale mawaya watu hawataki kutoka, wanataka kuishi nayo mvua hivyo hivyo, maji yanajaa uwanjani. Kwa hiyo changamoto ile ilibidi sasa sisi kama waratibu tufanye tubadilishe maamuzi ya kile kilichokuwa mpanga, fanye kitu ambacho kiko kwa muda huo. Pia swala la wasanii wa zamani wanatakiwa wapate semina. Wanapokutana na kitu kinaitwa show, wanaacha vitu vyao vya zamani huko, wanakuja kwenye maisha ya sasa. Hata wewe ambao unanyozi sasa hivi, ukirudi nyuma, vifaa vilivyokuwa vinatumika kwenye mahojiano sio ambavyo vinatumika sasa hivi.
Yeah. Yeah, true kabisa.
Kwa hiyo hata wasanii wanatakiwa wajue kwamba sisi hatutakiwi kujichukulia poa. Mtu unampeleka hotelini akitoka, yani kashafika kaweka begi anaenda kukaa baa. Dakika hiyo hiyo bila hata mipango kwamba hapa kuna tumepanga hapa naenda baa fulani wote kwa pamoja, kwa na security nzuri. Mtu kashafika hotelini kaweka begi anaenda kutafuta baa gani za kawaida, anakaa kula bia na watu nyingi, shughuli imeisha. Lazima ajione kawaida kwa sababu watu wanamchukulia kawaida kama yanavyojiweka. Roma yuko sawa kabisa.
Na okay, shukrani bro kwa time yako, na nafikiri haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi mnaweza mkayarekebisha, then baadaye tukaja na kitu kizuri zaidi kwenye mkoa ambao unafuata.
Kikubwa ni nyie pia waandishi ambao mnayaona na najua sasa mkisema vitu vinawasikia watu, mwanze kusema kupigia kelele kwamba wasanii usijichukulie ni mkongwe kwa sababu sasa umeshauchoka ukajichukulia kawaida. Biashara yako wewe ni kuwa maarufu, usipokuwa maarufu huna biashara tena, kwa sababu kuimba anaimba kila mtu, lakini kuwa maarufu sasa hivi ni ngumu. Asante sana.
Nikaona ngoja nimcheki pia Madee. Unajua Madee ni kati ya wasanii ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu zaidi, kwenye miaka ya 2000 mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ameweza kumaintain. Atuambie mtazamo wake kuhusu alichokiongea Roma kuhusu wasanii wa kitambo kidogo. Sikuacha kumgusia pia Madee swala ambalo ameliannounce Dogo Janja kwamba anataka kuoa. Je, Madee hiki kitu ana taarifa nacho au vipi?
Nimesikiliza vizuri alichokiongea Roma. Nafikiri kwa namna moja au nyingine kina mafundisho, kina ukumbusho na kina kila kitu ambacho kwa mtu muungwana akisikiliza anaelewa jamaa lengo lake nini, anataka kuona nini. Lakini kidogo tu nijaribu kumsawazisha Roma. Unajua baadhi ya wanamuziki wengi sana ambao walikuwa hiyo miaka ambao wanaizungumza yeye, kipindi chao na cha sasa kuna vitu vingi sana vimebadilika. Ninaposema vitu vingi sana vimebadilika, namaanisha ukianza kwenye stage, ukija kwenye mavazi, ukija kwenye aina yenyewe ya nyimbo, ukija kwenye aina ya shughuli yote husika, yani kuna vitu tofauti sana. Na hii nafikiri ndo inaweza ikawawia vigumu wale baadhi ya wasanii wengine ambao wamejaribu kuwazungumzia, ambao wanapata nafasi wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wanakutana na vitu vipya. Wanakutana na vitu vipya kwa sababu gani? Nazungumzia mabadiliko ambayo wao walikuwa nayo mpaka sasa hivi, miaka hii ya sasa wanakutana na vitu vipya vingi sana. Siamini kwenye kusahau nyimbo zao, lakini mimi naamini sana kwenye hofu ya lile jukwaa na mazoea pia ya kuto kulitumikia lile jukwaa mara kwa mara. Kwa hiyo inaleta vitu vingi sana ambavyo vinapelekea aidha wao kufanya vibaya, au unaona kabisa mtu huyu anafanya vizuri, lakini unaona kabisa kuna kitu fulani kinamwangusha. So ndo tunarudi kwenye yale yale maswala ya mabadiliko. Kwa mimi naamini mabadiliko mengi ndio yamewatupa au yametutupa sisi ambao tunazungumziwa wanamuziki.
Wanamuziki wa zamani, kwa sababu ukizungumzia miaka hiyo na miaka ya sasa bado nabaki pale pale, mabadiliko ambayo yapo. Kwa hiyo hofu na baadhi ya ngoma zao ambazo zilikuwa kitambo hiyo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Nitoe tu mfano labda kwa msanii mwingine tu ambaye sitaki kumtaja jina, ambaye alikuwa na hits labda 2003, 2004. Mi naamini kabisa hizi show za uwanjani shabiki zake au shabiki wake hawezi kuwepo pale. Hawezi kuwepo kwa namna gani? Nazungumzia namna ambavyo maisha yetu yanavyoenda, umri unavyoenda, lazima atakuwepo, yupo kwenye mitikasi mingine, anatafuta maisha sehemu nyingine, kwa hiyo bize unamfanya anakuwa yuko bize na maisha. Lakini yule ambaye yuko pale unakuta wa kizazi kipya cha sasa hivi hawezi kufurahia show yoyote ambayo anaifanya huyo mwanamuziki wa 2003, 2004. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana yeye kupata kile ambacho mashabiki wa sasa hivi wanakitaka. Itakuwa vizuri sana kama ataenda, yani utaenda na wakati. Mfano umemalizana na kizazi hiki, umepita kwenye kizazi hiki, umepita kwenye kizazi hiki, yale mabadiliko unakumbana nayo, unaenda nayo sawa. Nafikiri kati ya hao tunaojaribu kuwazungumzia hapa ni wachache sana ambao wamefanikiwa kupita kwenye hivyo vizazi, na ndio ambao nafikiri Roma ametengeneza ile 80%, sio wote. Kwa hiyo 80% ambao anawazungumzia yeye ni hao ambao labda wanapewa nafasi wanaharibu, then 30% ndio hao ambao anajaribu kuwazungumza nini, ambao wameweza kupenya kwenye vizazi na vizazi, na ndio hao ambao wanajaribu kwenda sawa. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni wao kuto kupata nafasi mara kwa mara kwenye majukwaa. Mfano, ukiwa mwanamuziki mpya, kwa mara ya kwanza ukifanya show, kuna hofu fulani inakuwepo, kuna ugeni fulani unakuwepo. So hata hao machizi unakuta miaka hata 10, miaka hata 20, miaka hata 5 hajapanda kwenye jukwaa lolote. Unafikiri kaka unampandisha kwenye jukwaa, alafu anaona umati mzima watu sijui 10,000, 20,000, lazima atakuwa na mapepe, atafanya kile kitu ambacho wewe hukutarajia yeye akifanya, kwa sababu unamfahamu, unajua ni mwanamuziki mkubwa, mwanamuziki mzuri, lakini watu waliokuwa pale sio mashabiki zake hivyo.
Ya, kuna kwa jinsi tunavyoongelea wasanii wa zamani, mimi najua wewe ni mtu ambaye umemaintain kutoka pale, kutoka ulipoanza mpaka leo ulipofika, kwamba ikitokea labda matamasha binafsi yanaandaliwa na tukitokea kwamba kuna zile complication, wasanii wa zamani hawapewi nafasi, huku tamasha la serikali limeandaliwa alafu wanapewa nafasi kama hizo wanazichezea, unafikiri haya mabishano, yani kwamba kule kucomplain kunatakiwa kusiwepo tena?
Kwanza mi naamini mtu anapoandaa tamasha anataka biashara yake ifanikiwe. Hawezi kuandaa tamasha kwa kuamini kwamba najaribu au biashara yangu itafanikiwa au haitafanikiwa. Kwa hiyo kwenye chaguzi zake za wale watu watumbuizaji, anaamini kabisa anamtafuta yule ambaye kwa kipindi hiki cha biashara yake ndo atafanikisha biashara yake na yeye pia ipate nafasi. Labda mitandao, makampuni ya simu, makampuni ya vinywaji, lazima watataka yule mwanamuziki ambaye anakuwa ana nafasi kwa kipindi hiko. Kwa hiyo kwa kipindi hiko nafikiri wao watakuwa na chaguzi za mwanamuziki huyo pendwa. Lakini tukirudi huku nyuma kwenye kusema kwamba kuna mwanamuziki ambaye wa zamani lakini hapati nafasi, mi nafikiri hilo halina mjadala. Hii ni biashara huria, mtu anachagua msanii wake anayemtaka, anajua huyo atafanya naye biashara. Lakini tukirudi kwenye hili tamasha la serikali, kwa sababu serikali za serikali wao wanataka kuona usawa kwa kila mwanamuziki, wanataka kuona kila mtu anafanikisha jambo lake, anatimiza yale malengo yake, kwa sababu ndio kitu ambacho tumekiona kwenye makampeni, tumekiona kwenye Serengeti Music Festival. Kwa hiyo sawa, wanachagua, wanaangalia nani ambaye atakuwa anatufaa, lakini pia wao pia wanataka waweke usawa, kila mtu ajisikie na yeye ni mwanamuziki kutoka Tanzania, serikali yake pendwa imemchagua. Lakini tukirudi kwenye biashara za kawaida, hizi biashara huria, mtu anachagua yule mwanamuziki ambaye anadhania atamfanyia biashara nzuri.
Kwa hiki ambacho amekiongea Roma, feedback yake unaona itakuwaje kwa hao wasanii wa kitambo? Wataona kama amewadisrespect au vipi?
Nafikiri kama mtu atakuwa na haraka ya kuto kumsikiliza vizuri na kumtafakari, anaweza akamwona Roma kama amewa disrespect. Lakini njia nzuri ambayo labda ilikuwa sahihi ya kuwafikishia hao ambao Roma Alitaka ujumbe huu uwafikie. Sijui hata angeitumia, hakuna njia nyingine, kwa sababu kwanza aidha alitaka wote wapate ule ujumbe kwa pamoja. Angekuwa na uwezo wa kumcheki mmoja mmoja kumwambia hivyo, bwana, mimi nafikiri ile show yako uliofanya kule Sengerema ongeza kitu fulani, au sasa hivi kuna kitu fulani, wewe bwana, ile show uliofanya kule Geita kuna kitu fulani, ongeza kitu fulani. Angeweza kufanya hivyo, lakini inge take time. Na pia naamini alikuwa pia anataka mawazo ya mashabiki, nao watachangia nini ili ujumbe ufike kwa haraka kwa wote kwa muda mmoja. Kwa hiyo ukiona Roma amekudisappoint, nafikiri ni wewe mwenyewe kutokukaa vizuri, kumfikiria, kumsikiliza kwa haraka. All in all, mimi naamini ametengeneza kama ukumbusho, kuwakumbusha. Aidha labda wao walikuwa wanachukulia poa, mimi si mwanamuziki wa zamani bwana, nikifika pale mimi ngoma yangu tu, kwa mikono juu, mikono juu. Kumbe sasa hivi hiyo kitu haipo tena. Kwa amewakumbusha. Mimi nafikiri next time Roma atarudi tena kwa kuwasifia kwa kitu kizuri ambacho watakuwa wamekifanya kwenye jukwaa au tumekifanya kwenye jukwaa.
Okay, mimi nashukuru kwa time yako bro, na unajua ndo maana mtu yote nikikutana naye akiniuliza kwamba kwa nini Madee amekaa kwenye game kwa muda mrefu, nafikiri definition nimeipata leo. Yeah, kwa hiyo shukrani sana.
Shukrani. Alafu na kuhusu lile swala lako la Bwana Abdul, still umesema anaoa.
Yeah, Dogo Janja, yeah.
Nafikiri muda sahihi ukifika atatutaarifu sisi wote, as mimi kama baba yake mlezi na nyinyi kama marafiki zake wa media, atawaambia kwamba jamani naoa, ili mjaribu kumsupport kwenye ndoa yake. Ukiona bado hajakwambia au mimi mwenyewe pia sijaambiwa, basi hicho kitu hakina ukweli wowote.
Kwa sababu nimeona kama kwenye ukurasa wake wa Instagram kasema kwamba ukumbi sijui umeshapatikana na anatafuta MC. Kwa hiyo watu labda wameona kama ni kitu ambacho labda ni tayari.
Mi nafikiri bado haijakuwa rasmi. Ikiwa rasmi nafikiri wewe wala hutauliza, utaambiwa tu bwana, ukumbi sehemu fulani, ibuka ili uje kucover story.
Ah, okay, shukrani bro.
Ama no.